Kimsingi na hata namna ya kuvunja mkataba ilikuwa inatokana tu na misingi ya kimkataba. Makubaliano haya yalikuwa yanaweka misingi ya kwenda kwenye mkataba wenyewe hasa, lakini kwa namna ambavyo haya makubaliano yalikuwa ni kama vile tayari mengine yana aina ya uwajibikaji wa serikali ambayo sasa yanajenga mkataba hata kabla ya mkataba wenyewe kufikiwa. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ya muhimu katika mkataba wowote kisheria ni kwanza kabisa lazima ziko sifa nyingi za mikataba, lakini za msingi kubwa mbili. Mkataba wote unaoingiwa lazima usivunje sheria za nchi, lakini mkataba wote unaoingiwa lazima uingiwe na pande ambazo zina tunasema competent, yani kwamba pande ziwe zina sifa ya kuingia mkataba. Sasa kulikuwa kuna shida kidogo kwamba hata aliyekuwa anaingia ule mkataba, kwa maana ya kamishna jenerali wa jeshi la polisi, hakuwa na sifa ya kuingia jeshi la zimamoto. Kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji hakuwa na sifa ya kuingia mkataba kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu sheria za nchi, kwa mfano, iko sheria ya misaada, mikopo na dhamana, ambaye mwenye kuweza kuingia mkataba wa aina hiyo na kampuni au na nchi nyingine ni waziri wa fedha. Sasa huyu kamishna jenerali aliingia huo mkataba, lakini hakuwa na sifa ya kuwa na nafasi ya kuingia mkataba. Kwa hiyo kulikuwa kuna kuvunja sheria za nchi, na ndiyo maana ilikuwa rahisi tu pia hata upande ule wa pili pia na wao ni kama vile huyu aliyekuwa anakuja kuingia huo mkataba hakuwa na power of attorney ya kuingia huo mkataba. Kwa hiyo pande zote kwa kuna mistake, lakini serikali kwa kuangalia ikaona mkataba huu hauna tija na unakwenda kuwatia Watanzania hasara kubwa, na pengine utekelezaji wake ulikuwa kinadharia sana, ikaamua kuamua kuvunja mkataba. Na upande wa wenzetu wa ROM Solutions na wenyewe wakaona hizo hoja zilivyo na uzito, wakakubali kwamba mkataba uvunjike, na kwa hivyo mkataba umevunjika na serikali haiwajibiki kulipa au kudaiwa kitu chochote.